Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Watu ni 130 mheshimiwa, na umesema kuna wengine wataongezeka, labda watu wangependa kujua kuna watu gani wengine maarufu wangeongezeka.
Nikusaidie.
Yeah.
Wapo watu wengi wanaotarajiwa kuja. Mpaka jana usiku wakati nalala niliambiwa kina Diamond, AY, Mwana FA, Said Fella, Madi, Butale nao wameconfirm kwamba watakuja kuungana nasi.
Kugombana kwake sumu, mnapita pita pita kusema waso ya jua, mnazua zua zua mwishoni mutazomewa. Mnapita pita pita kusema waso ya jua, mnazua zua zua mwishoni mutazomewa. Wajua kusema wao wanasema yasomana, maana hawapokewi sababu wanalana. Abanjokuchakosae, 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 abanjokucha. Ujumbe ulinambia nikabisha katukatu katika hii dunia, wengine majini watu. Ujumbe ulinambia nikabisha katukatu katika hii dunia, wengine wajini watu. Mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake kama kunguru. Eti minaona bora mufanye anoa huombea wenu msopitwa kama kasuku. Minaona bora mufanye anoa husu huombea wenu msopitwa kama kasuku. Ninyi kama kasuku mnanifata huku, wao wajuaji wa kusema wao wanasema yasomana, maana hawapokewi kwa sababu wanalana. Kosae abanjokucha kosae abanja.
Weza kufika hapa chini. Huu unaitwa Mto Una na haya ni maporomoko maarufu kwa jina la Kilasia Waterfalls. Maana ya Kilasia ya Kichaga maana yake Kilasia, yani maji yasiyoisha. Na hii ni dhana ambayo inatufanya sisi kama wananchi wa nchi yetu, hususan majirani wa eneo hili, tutunze mazingira, tuhifadhi mazingira ili maji haya kweli yawe Kilasia yasiyoisha, ili vizazi na vizazi waweze kufaidi nature hii. Ukitazama nature, maji yanaporomoka kutoka kila kona. Uoto huu ni wa ajabu, uzuri wake kwa kweli ni wa kipekee. Ukipita pale Dubai utaona wametengeneza kitu kama hiki airport kule mitaani wametengeneza kitu kama hivi, lakini vya kwao ni man made, ni vya kubumba. Vya kwetu ni natural. This is designed by God but it has to be maintained by humankind. Kwa hivyo Mungu ametengeneza hii, ameumba hii nature iliyoko hapa. Sisi binadamu tuna wajibu wa kuitunza na kuihifadhi kwa vizazi na vizazi vijavyo. Na leo kwa kweli ni siku ya mwisho ya mazoezi yetu ya kampeni ya Twenzetu Kileleni ambayo ilitangaza mwezi wa 7, na nimefarijika sana kuona kuna wanahabari wengi ambao pia wameweza kufika mpaka hapa chini, ambapo ni umbali wa takriban kilomita 81 kutoka pale juu tulipokuwa. Na njia ni rafu kidogo, pia mvua imenyesha, ina unyevunyevu na utelezi, kuanguka ni jambo la kawaida tu. Lakini zote hizo changamoto ambazo zitakufanya upate ugumu wa kufika huku chini.
Subscribe MCL Digital.